Yaliyoandikwa robo sakata, uishi milele mwanangu. Pesa ni jibu la mambo. Naomba tusogee karibu. Mchungaji, naomba tusogee karibu. Mkutano wote, wewe umeokoka, naomba tuje wote kule. Biblia inasema naomba mkutano wote tuje tuombe pamoja, tuubariki uwanja huu. Mimi niombe maombi mafupi, nimwachie mwenyekiti wetu, atakwenda kuomba maombi kuibariki nchi, kuombea viongozi wa nchi. Kitabu cha Yeremia kinasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Imeandikwa kuwategemea wanadamu ni laana. Wako watu wanaotegemea binadamu hata walishakufa. Ukimgusa kidogo angesema angekuwepo mama yangu, anaanza kulia ndugu yangu. Waebrania 9:27, baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Imeandikwa baada ya kufa ni hukumu. Hakuna cha mlaze pema peponi, hakuna cha mpumzishe peponi, hakuna cha msitiri, hakuna cha sijui cha msimamishe. Sisi tunajua jambo moja, imeandikwa baada ya kufa ni hukumu. Nimesikia kuna dini, mchungaji mmoja anasema ni ruhusa kuoa wanaume wanawake saba. Anajaribu kurudi kwenye agano la kale. We neema aliyopewa Suleimani, achana nayo yule mwanaume. Yule mwanaume kilikuwa kiumbe kingine, wanawake 1000. Bure. Warumi 8, amini wa Efeso 2 mstari wa 8 wa 9 unasema hivi, tunaokolewa bure, wala hatuna chochote cha kujisifu. Tito 1, Tito 2:11 nayo inasema kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa, neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatukataza kuishi maisha ya uovu.